Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch pamoja na Nasibu Junior.
Okay.
Diamond Platnumz pia.
NJ na familia, yani niseme baba na mama.
Baba mama na mtoto.
Baba na mama na mtoto. Okay.
E bwana, katoto ka Tanasha Donna Oketch kanakuwa.
Yeah, of course kana kwa speed. Kwa speed ya tuseme yani ukuaji wake ni ule ambao unaotakiwa, kwa sababu unajua kuna watu wengine unakuta mwaka huo mwaka alionao mwaka mmoja unakuta kadogo sana hata akawezi kitu chochote, yani akawezi kufanya kitu chochote.
Sasa katika familia bwana ya Tanasha Donna Oketch, baada ya kuona kwamba haka katoto bwana kanakuwa sasa hivi unaona ameanza kukaimbisha nyimbo za Mondi bwana.
Kwa si mtoto wa baba. Kwa hiyo inabidi amjue babako ni msanii, anakuwa anajua kwamba mzee waga ni msanii, anaweza hapo atakuwa anaonyeshwa
Kwa hata nyimbo za kwanza kuzikalili basi ziwe za mshua.
itakuwa ni za babake. Kwa sababu hata Tiffah alishawahi kuulizwa na mamake, babako anafanya kazi gani? Akasema ni mwanamuziki.
Okay.
Kwa maana yake anajua sababu babangu kazi yake ni mwanamuziki. Kwa hata huyu hapa pia anakuwa anajua kwamba baba hii ngoma inaonyeshwa hii ni ya babangu, kwa babangu ni mwanamuziki. Anakuta ngoma kashaimeza yote iko kichwani.
Kwa maana yake lakini vile vile huyu mtoto okay, ilikuwa ni ngoma ya Yope.
Okay.
Nilikuwa nataka kusema kwamba kipindi kile anazaliwa Mondi mwenyewe alikuwa anasema kwamba yani mtoto nikimwekea ngoma ya Yope yani kanastuka stuka kweli yani.
Kana mzuka fulani.
Yani hata kama kanalio kikiwekea anachukua anaweka wa.
Lakini wanasemaga kwamba mtoto akiwa mchanga, akiwa analia, alafu ukampigia ukamwekea kitu chochote ambacho kinapiga kelele kelele kama mziki au nini, huwa anatulia, kwa sababu wanasema tumboni mlako kuna kelele kelele fulani ambayo anakuwa ameshaizoea. Sasa anapotoka akiwa mchanga anakuwa na yeah, sayansi hiyo, huwa kuna kelele kabisa hiyo, sio yani hiyo huwa kuna kelele fulani ambazo zina, yani kwenye akiwa tumboni mle ambayo anazisikia.
Hiyo ni sayansi kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa akishatoka akiwa analia, ukimpigia aidha mziki anatulia, kwa sababu anahisi kama vile nimerudi tumboni, zile kelele anakuwa anazisikia, ndio maana mtoto anakuwa anatulia.
Kuna wengine ukiwekea kelele, ukiwekea muziki ndo kanachamka sasa.
Sure. No, hamna, uje uangalie mtoto akiwa mchanga. Yaani hata ukija ukipata kama una mtoto mdogo mchanga akiwa analia, mwekee mziki, mwekee kitu chochote hapo kipige, sio mpige hata lingoma ke, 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 ke. Mpigie mziki, utaona anatulia. Atahisi kama vile nimerudi mazingira niliyotoka.
Okay.
Kisayansi hiyo.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo inamuonesha huyu ni Tanasha eh?
Huyu sio kwamba yule ni nahisi ni yule mdada ambaye yule ambaye maana.
Au yule mwenzake yule rafiki yake yule, au sio? Ya, yuko anamuimbisha bwana Nasibu Junior ngoma ya Wa kutoka kwake Diamond pamoja na Koffi Olomide, au sio?
Okay. Okay. Okay.
Anachukua, anaweka. Wow. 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 Wow, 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 wow. Wow. Anachukua, anaweka. Wow. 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 Wow, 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 wow. Wow.
Yep.
So kama ambavyo tumetoka kutazama hapo video, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba wow, tumeanza kuongea mashallah. Kwa sasa kwamba yani hapo kawa kama Nila ni kabisa.
Kafana Nillan.
Kafanana Nila ni kabisa.
Okay.
Huyu mtoto hata kwenye ile picha pia kuna picha fulani hivi tulishagawa hapa na Together akasema copyright ni nini?
Kafana Nillan. So watoto wote wa baba mmoja.
Baba moja. Hapo sasa ndo mwanze sasa kuona kwamba kumbe wale ambao wanasema oh Diamond Nila ni sio wake sijui nini. Kama ameanza kumfanisha na mtoto wake, maana yake pia ni wake.
Kwa maana yake ni mtoto wote watoto wake wale. Kwa hiyo watu ambao wanakuwa na chuki za kwamba sio mtoto wake hawafanani, waziache, kwa sababu unaona mtoto yeye mwenyewe anajileta yeye mwenyewe bila hata kupelekwa, hata bila kupelekwa anaanza kufanana.
Anaanza kufanana na wenzake.
Yep, kabisa.
Hata Dylan ni mule mule tu.
Nani Dylan yao mle mle wote, ukikaa ukaanza kuwachunguza vizuri unasema wewe mbona unafanana kitu fulani, wewe unafanana. Kwa hiyo wanawake wale wenye maneno waache. Watoto ni wa Simba, ni Simba, ni Simba wote. Umeona? Kwa hiyo wasianze kubagua watoto wakati hamjawazaa nyie.
Ya, huyu hapa sasa kwamba ni kweli kabisa akafanana na Nila ni kwa sababu ni ndugu yake. Huyu sasa kwamba anachukua anaweka wa. Kwa sasa kwamba aka katoto bwana katakuja kwa kajanja sana eti wa. Alafu moja kati ya katoto ambako pia nahisi muziki katakuja kuupenda sana ni ka NJ.
Kwa sababu wote mama na baba wote mziki wanaopenda sana.
Ila kale kingine kale dini ka Dylan.
Kaje? Kwa nini dini?
Sio anakaita kaka shehe.
Kwa mama yake ndo anakuwa dini, kuta yule ndo kama na mitindo fashion, yeye ndo ndo kinaleta mitindo baadaye. Sure, yeye mdogo yule. Namuona mbali sana kwenye mitindo kwa sababu mamake unajua ni mtu wa fashion, afu ameshaona faida ya mle kwamba ukiwa mwana mitindo unapiga sana pesa. Kwa hiyo mtoto wake anaweza akamtengeneza katika mazingira yale kwa sababu si muonekano, wao wanachoangalia ni muonekano. Kwa hiyo muonekano kama upo kidogo unaonekana hapo ukianza Sura ipo ya mtoto wa Hamisa.
Kwa dogo sura ipo.
Sura yuko vizuri. Kale kadogo kale nitaka akatengenezea mazingira fulani kaonekana kana kwa soft sana.
Au mastaa wote wanazaa watoto wazuri wazuri.
Hamna mtu yeyote ukimlisha ukila vizuri, mke wako akawa anakula vizuri, anafanyeje wakati wa mimba, mboga za majani nini nini, yani zile dagaa kwa wingi kutengeneza kwa yani fresh.
Dagaa pia zinatengeneza sura.
Unajua unashauriwa sana hivyo.
Kwamba
Unashauriwa mjamzito atakuwa ale samaki, dagaa, ile madini ya chuma basi yale, unajua? Kwa hiyo mtoto wako anakuja kuwa afu mboga za majani kwa wingi, kwa mtoto anakuja kuwa mtoto fulani hivi imara afu mzuri sana.
Serious?
Kabisa. Madini ya samaki sana, yani zile madini ya chuma yote kiujumla inatoka mjamzito anatakiwa apige ya kutosha.
Samaki nini?
Kwa hiyo manake ndo utaalamu hivyo. Kwa hiyo unakula vizuri nini kila kitu, mtoto akija kuzaliwa pale, mtoto ana afya, mtoto mzuri nini, hata kama baba ana sura ya imejikataa na mama lakini mtoto anakuja anatokea ni mtoto mzuri sana.
Okay.
Unajua kuona kama yani babake au mamake ana sura ya si haina ushirikiano, sura haina ushirikiano, lakini mtoto mzuri sana.
Personal.
Si watu wanazaga watoto wazuri vitu kama vile, kwa kumbe alikuwa anakula vizuri, alikuwa anajitunza.
Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba acha kulazimisha talent ya Simba, si lazima aimbe. Ustaa upo kwenye kwamba ustaa pia upo kwenye fani nyingine. Hey, hao pinzani hao.
Kwa maana acha kulazimisha fani ya Simba.
Acha kulazimisha fani ya Simba, sio lazima.
Sio lazima kila mtu aimbe.
Sio lazima kila mtu aimbe.
Aimbe nyingine.
Ustaa upo kwenye fani zingine pia.
Okay.
Ni maheta.
Wanampinga mtoto wakati ni sio wa kwao. Haya bana.
Sasa kwamba akashaanza kujua kuna kuweka na kuwaka wa.
Kuna anachukua anaweka wa.
Eti kashaanza na kujua tu kuna kuweka na kuwaka wa.
Anaimba.
Sasa kwamba kulazimisha vitu si vizuri jamani, ila Tanasha leo vipi? Mbona umepoa sana?
Hiyo sio Tanasha huyo.
Sio Tanasha. Kwa hiyo watu wanadai analazimishwa.
Analazimishwa mtoto. Tanasha anahisi alimwacha huyo mtoto, yeye yupo kule, yupo nani.
Nigeria.
Hususan hata ile kuna video fulani hizi katoto Yesu kama mtoto wa post na 2GETHER alikuwa kana cheza cheza. Alikuwa ameandika auntie anapomwambia si imba na yeye anaimba pia.
Kweli.
Kwa Tanasha alimwacha mtoto. Mtoto anakuwa kibishi huyu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kipenzi cha Mama Dangote, kwa sasa kwamba bado jeje tu, muimbishe pia, kwa sasa kwamba lovely baby.
Hiyo ndio nyepesi sasa kuijua.
Jeje.
Jeje kusema inakuwa ni nyepesi sana hiyo.
Jeje, pretty jeje. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.